Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na kuzielezea tabia mbaya za wanawake au za mwanamke, nayo tunaingia katika sehemu ya saba. Mwanamke huyo ni mwanamke gani? Yule alhaddaqa, yani anakitaka kila akionacho. Alhaddaq akikiona kitu chochote kile, basi lazima akakitake kwa mumewe. Ikiwa vimetoka vijora vipya, atakitaka kijora hicho akatiwe na mumewe. Tena huyu anagharimu sana kwa waume wengi. Akiliona dera fulani limetoka, basi lazima alipate dera hilo. Akiona kitambaa fulani kimetoka, lazima akipate kitambaa hicho. Ndiyo inafikia kipindi mpaka wakati mwingine unamkuta mwanamme anatembea njiani anaongea, unaweza ukasema huyu vipi chizi? Kumbe hapana, wake nyumbani, mke anamchanganya, na yeye kwa mapenzi yake atafanya nini? Ndio kafa kaoza kabisa. Kaona simu mpya, na yeye anaitaka simu mpya. Akiambiwa subiri, hakuna, mume wangu hivi na hivi, mume wangu mimi unanifanya niishi kama mzee, mume wangu mimi. Basi mume wallahi anatembea huku anapiga mahesabu njiani, inafikia kipindi anaongea peke yake mwanamume njiani. Sio wote wanaongea peke yao ukafikiri wote machizi, wengine wamechanganywa na wake zao, na wachanganyaji ndio wake kama hawa ambao alhaddaq, kila anachokiona anakitaka hicho. Inshallah tutaendelea na sifa nyingine biidhnillah. Mpaka hapa tuseme billahi tawfiq.